الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا.
Wanaume ni wasimamizi wa wanawake kwa kufadhiliwa na Mwenyezi Mungu baadhi yao juu ya baadhi, na kwa mali yao wanayoyatoa. Basi wanawake wema ni wale wenye kutii na wanaojilinda hata katika siri, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameamrisha wajilinde. Na ambao mnachelea kutoka katika utiifu wanasihini, muwahame katika malazi na wapigeni. Wakikutiini msiwatafutie njia ya kuwaudhi bure. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye aliye juu na mkuu.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا.
Na mkichelea kutakuwapo mfarakano baina ya mke na mume, basi pelekeni muamuzi kutokana na jamaa za mume na muamuzi kutokana na jamaa za mke. Wakitaka mapatano Mwenyezi Mungu atawawezesha. Hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye habari.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Mwabuduni Mwenyezi Mungu wala msimshirikishe na chochote. Na wafanyieni wema wazazi wawili na jamaa na mayatima na maskini na jirani wa karibu na jirani wa mbali na rafiki wa ubavuni na mpita njia na waliomilikiwa na mikono yenu ya kulia. Hakika Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kiburi wanaojifakhiri.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Ambao wanafanya ubakhili na wanaamrisha watu ubakhili na wanaficha fadhila alizowapa Mwenyezi Mungu, na tumewaandalia makafiri adhabu ya fedheha.
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Na ambao hutoa mali yao kwa kuonyesha watu, wala hawamuamini Mwenyezi Mungu wala siku ya mwisho. Na yule ambaye shetani amekuwa ndiye rafiki yake, basi ana rafiki mbaya mno.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Na ingeliwadhuru nini wao lau wangelimwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na wakatoa katika aliyowaruzuku Mwenyezi Mungu, Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwajua vyema.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Hakika Mwenyezi Mungu hadhulumu hata uzito wa chembe moja. Na ikiwa ni jambo jema, basi yeye hulizidisha na hutoa kutoka kwake malipo makubwa.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
Basi itakuwaje pindi tukiwaletea kutoka kila umma shahidi na tukakuleta wewe kuwa shahidi wa hawa?
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Siku hiyo waliokufuru na wakamwasi mtume watatamani ardhi isawazishwe juu yao, wala hawataweza kumficha Mwenyezi Mungu neno lolote.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Wanaume wana haki ya kuangalia na kuwachunga wanawake na kuwasimamia katika mambo yao, kwa vile Mwenyezi Mungu amewapa wao wanaume sifa za kuweza kuisimamia haki hii. Na kwa kuwa wao ndio wanaohangaika na kufanya juhudi ya kutafuta mali ya kutumilia ukoo mzima, basi wanawake wema wanakuwa ni watiifu kwa Mwenyezi Mungu na waume zao. Ni wenye kuhifadhi vyote ambavyo waume zao hawavioni kwa sababu Mwenyezi Mungu ameamrisha vihifadhiwe, na kwa kuwapa wao taufiki. Na wanawake wanaoonyesha kuanza waasi wanasihini kwa maneno yenye kuathiri. Kama hawakusikia, tenganeni nao kitandani. Hawakusikia, watieni adabu kwa pigo dogo, sila kuwajeruhi wala kuwadhalilisha. Wakirejea kwenye utiifu wenu kwa njia mojawapo katika hizi tatu, basi msiwatafutie sababu cha kuwatesa zaidi kuliko haya. Hakika Mwenyezi Mungu yuko juu yenu, naye atakupatilizeni pindi mkiwaudhi wake zenu au mkawafanyia jeuri. Pindi pakitokea kuhitalifiana baina ya mke na mume, na mkahofia kutokea kufarikiana kutakoleta talaka, chagueni waamuzi wawili, mmoja kutokana na upande wa mume na mwingine upande wa mke. Wakitaka kusuluhiana, Mwenyezi Mungu atawafikisha wafikirie lililo kheri kwa wote wawili, na kwa ama kukaa kwa wema au kuachana kwa ihsani. Hakika Mwenyezi Mungu anachungua kila kitu cha waja wake, kilicho dhahiri na kilichofichikana. Nanyi muabuduni Mwenyezi Mungu peke yake, wala msimfanyie washirika katika ungu na kuabudiwa. Na watendeni wema wazazi wenu bila ya taksiri yoyote, na pia jamaa zenu, na mayatima, na waliofakirika kwa sababu ya kuemewa au kupata masaibu katika mali zao, na jirani mliyekaribiana naye kwa nasaba, na jirani mtumbali, na mwenzio katika kazi, au njia, au majilisi, na msafiri mhitaji asiyekuwa na kituo katika nchi maalum, na watumwa wenu wanaume na wanawake mliowamiliki. Hakika Mwenyezi Mungu hampendi anayejipa ubora juu ya watu wengine, na hawachukulii watu kwa huruma, na anakithirisha kujisifu mwenyewe kwa kujifakhiri. Hao ndio wanaongeza juu ya takaburi na tafahuri yao ila ya kuwafanyia watu ubakhili kwa mali yao na juhudi yao. Tena ikawa wanawataka watu wafanye ubakhili kama wao. Kazi yao ni kuhofia neema na fadhila ya Mwenyezi Mungu isiwatoke. Kwa hivyo basi, hawajifai wenyewe wala hawawafai watu. Wapinzani kama hao tumekwisha waandalia adhabu ya kutia machungu na ya kudhalilisha. Na Mwenyezi Mungu hawapendi wanaotoa mali kwa ajili ya kuonekana na watu wapate kuwasifu na kuwatukuza, na ilhali wao si wenye kumwamini Mwenyezi Mungu wala siku ya malipo. Kwani hao wamemfuata sheitani Naye amewapoteza, na mwenye kuwa rafiki yake ni sheitani, basi ana rafiki mbaya kweli. Ama melaanika watu hawa, kingewadhuru nini wao lau kuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya akhera, na wakatoa katika alichowapa Mwenyezi Mungu kwa kufuatana na imani hii, na usafi wa nia, na kutaraji thawabu kama ilivyowajibikia? Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua kwa ujuzi kamili mambo yote yaliyo wazi na yaliyofichikana ndani. Hakika Mwenyezi Mungu hamdhulumu mtu hata kidogo, basi hampunguzii ujira wake mtu, wala adhabu yake hamzidishi kabisa. Bali humzidishia mtenda mema thawabu zake marudufu, hata zikiwa kidogo vipi. Na humpa kwa fadhila yake malipo makubwa yasiyolingana na hayo mema yake ambayo yamekwisha zidishwa marudufu. Vipi basi itakuwa hali ya hao mabakhili wanaopingana na aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu tutapomleta siku ya kiyama kila nabii awe ni shahidi juu ya kaumu yake, na tukakuleta wewe ewe Nabii Muhammad huwa ni shahidi juu ya kaumu yako, na hali miongoni mwao wapo hao wanaozuia mali yao na wanaoipinga. Yatapotokea haya, watatamani hao wapinzani wanaopinga lau kuwa wangelipotea chini ya ardhi kama wanavyopotea maiti makaburini. Na wao hawawezi kumficha Mwenyezi Mungu kitu chochote katika mambo yao, na hali zao na vitendo vyao vitadhihiri.